Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Innal hamdalillahi wahdahu nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Juzi tulianza surati Sajda kama ni marejeo, kama desturi yetu, kila sura tunapomaliza tunarejea tena, yakazuka mambo mapya mapya mengine kwa kufahamu aya zaidi. Kwa hivyo kama desturi yetu, kwa hivyo tumeanza juzi aya za mwanzo mbili tatu za sura Sajda, tukasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim. Maelezo mengi yamekuja kuhusu hizi ahrufu almuqatta'a, harufu sio maneno, na tushaeleza vya kutosha, lakini inatosha kusema almuradu biha Allahu wahdahu a'lam, makusudio yake mwenyewe Mwenyezi Mungu ndiye anafahamu. Na watu wameeleza mambo chungu zima, na kila harufu wamesema harufu hii nasimama kwa maana kadha na lamu na kadha na mim kadha kadha, mengi yamesemwa, lakini kwa ufupi tutasema Mwenyezi Mungu anajua muradi. Lakini sababu iliyokuwa karibu zaidi ni kwamba ni kama ni challenge kwa kila anayesema kwamba haya si maneno ya Allah, hizo ndo harufu. Na ajabu ni kwamba hizi harufu zote hurufu al-abjadia alif ba ta mpaka mwisho ni 28 harufu, na zilizotumika katika 28 nusu yake 14. Haya 14 za pili, na nyinyi fanyeni Qurani, changanyikeni nyinyi na majini na kila kitu kama mtaweza. Antatu bimithli hadha kitabu, hawezi kuleta hata wakawa baadhum li baadhin dhahira, wakikaa wakilini wakisaidiana wenyewe kwa wenyewe. Mwenyezi Mungu anapo challenge, ana challenge kwa kujua, kwa elimu yake inafahamu kila kitu. Kawaumba viumbe kwa upeo fulani tu wa makdira na uwezo, wataweza kuleta maneno sasa maneno ya Allah eh? Kwa hivyo haiwezekani, au sivyo? Kwa Mwenyezi Mungu analeta kama challenge, na pia akasema kama kwamba ni muntabih lilintibah, mulfit linadhar na lilintibah, inakuvuta uanze kusikia alif lam mim, kuna nini tena? Kwa hivyo inakuvutia katika kutaka kusikiliza yanokuja. Yanokuja ni tanzilul kitab la raiba fihi min rabbil alamin, ni mteremsho wa kitabu hichi. Huu ni mteremsho wa kitabu la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Ikiwa mwenye kusema maneno haya anatupa uhakika kwamba la raiba fihi, la shakka fihi, haina shaka ndani. Kuna neno raib, kuna shak na kuna mirya, na ametumika yote haya katika lugha, katika Qur'ani yote yametumika. Hatujaipangilia kuleta tofauti baina raib na shaka na miryatin, eh? Lakini tunaendelea kwamba kitabu hichi hakina shaka kwamba ni kitabu, ndio. Hakina shaka kuna maneno ya Mwenyezi Mungu, naam, ndio. Hakina shaka kwa sababu min rabbil alamin, ndio. Yote ndio kutoka kwa Rabb Mola. Na Mwenyezi Mungu mara nyingi anapenda kutumia kauli Rabb kwa sababu ndani ya kauli hii mna sifa ya rububia, ya malezi, ya ulezi. Na yeye ndio Rabbul Alamin. Hajaumba vitu vyote, makhluqat vyote vilivyokuwa ulimwenguni, akiwemo na binadamu ndani yake, ila kwa ajili ya nini? Aviumbe na avielekeze, aviongoze, avipe kila anachokihitajia kile. Alladhi khalaqa fasawa Alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, ameipa kile kinachohitajia maumbile, kila kitu chenye kinachohitajia katika kuumbwa kwake, halafu kisha akakiongoza, ikiwa mnyama, ikiwa binadamu, ikiwa kiumbe chochote kile, amekipa hidaya. Kwa hivyo katengeneza katika kuumba na akakiongoza katika nini, kuendelea na kuishi katika umri utakaokuwepo kitu hichi. Lakini katika cha ajabu kubwa ni kwamba Mwenyezi Mungu kaumba kila kitu akakijalia na mwisho wake. Kila kitu kina mwisho wake. Rububiyatullah, uungu wake wa malezi, anataka tokea kuumba kitu kile mpaka kitoweke katika ulimwengu wa duniani, huu ulimwengu mdogo huu, kinafanya kazi alivyokusudia. Chochote, ikiwa mbingu, ikiwa ardhi, ikiwa bahari, ikiwa nini, ikiwa nyota, ikiwa kila kitu kakiumba akakiongoza. Kwa sababu yeye ndio Rabbul Alamin. Rabb, sifatu rububia, sifa ya ulezi, sifatu uluhia Allah, sifa ya nguvu na mweza wa kila jambo, sifa ya kuadhibisha na kumstarehesha mtu katika pepo maisha, sifa ziko kubwa kabisa. Lakini rububia anataka vile alivyoviumba na Mwenyezi Mungu pawepo na alaka ya nini, ya mapenzi, alaka nzuri, Rabbul Alamin, ulimwengu wote. Lau ingelikuwa hakuna rububia, basi akaviumba akaviacha tu, ha? La, ingelifanyaje? Ingekuwa hatari. Leo ingelikuwa mwanamke anazaliwa alafu anaolewa akazaa mitoto na kuitupa pwani, ukaona huwa na mnyonga, kwa sababu hamna mapenzi ya rehma ndani ya nafsi yake, hamna huruma. Anamzaa mtoto, Mwenyezi Mungu kamjaalia, kamuumbia mama mtu awe na huruma ya kumtazama na kuchukua hadhari katika kila hatua, toka anatoka tumboni mpaka hata kabla anapokuwa tumboni pia anakwenda kwa taratibu, asije akaanguka akaharibu, na mpaka anamzaa mtoto, mtoto asilie, mtoto mfunike, anaona baridi, mpe hajanyonya, anaumwa, hebu mpake sijui dawa gani tumboni, hebu sijui haya yote haya ni rehma aliyotiwa mama mtu. Ndio huko ndo hidayah ya Mwenyezi Mungu kaiumba fahada kwa ajili. Kwa hivyo sifa ya rububia hii anayo Mwenyezi Mungu, na yeye ndiyo katupa tone ya rehma duniani kwa wanyama na binadamu na wote kurehemiana na kuhurumiana kote kutokana na rehma moja aliyoteremsha duniani. Anatuonesha hizo 99 zinawekewa special watu wanaokuja kwangu, wanaokuja kwangu wakaniridhisha kwa vitendo vyao vya duniani, basi nimewekea starehe zilikuwa la ainu ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, la havijasikia sikio wala kuona macho wala hata kumpitia mtu katika nafsi yake kwamba itakuwa hivi na hivi. Naam, subhanallah. Hii Rabbul Alamin jamani inastahiki alhamdulillah. Na ndio kwa man a'zamu sura akasema alhamdulillah. Kwa nini? Kwa sababu yeye Rabbul Alamin. Alhamdulillah kwa sababu yeye Rabbul Alamin, Mola na mlezi wa viumbe vyote, makhlukati vyote. Na alamina ni ulimwengu, ulimwengu wa kila aina, uliokuwa na uhai na usiokuwa na uhai. Kila kitu kina ulimwengu wake, ulimwengu wa samaki, ulimwengu wa ndege, ulimwengu wa nyama, ulimwengu wa vidudu, ulimwengu wa kila kitu, ulimwengu wa mbingu na ardhi na kila kitu. Alam, alamul hayawan wa alamul insan, na binadamu na ulimwengu wao, na viumbile, maumbile haya ya kwenda kwa miguu miwili na kuona na kuwa na akili na nini, ambayo Mwenyezi Mungu ameukirimu na ameutukuza, laqad karamna bani adam. Hasa kila mmoja katika hivi ni alam. Kwa hivyo alamina, kila kilichoumbwa kinaingia katika listi ya nini? Alalamin. Na yeye ndo muumbaji, ndo Rabb. Ameumba kwa ajili ya kuvilea na kuviendesha katika maisha yatakayokaa duniani. Kwa hivyo Rabbul Alamin stahiki alhamdulillah, asia alhamdulillah. Kwa hivyo Rabbul Alamin ni kauli kubwa sana ya kutuzindua sisi kwamba hajaumba kila kitu. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turjaun, mnahisi kama mmeumbwa tu hivi hivi ovyo ovyo tu bila mpango bila chochote, na kwamba kwetu hamtorudi. La, tumekuumbeni kwa ajili ya nini? Kuweka heshima zenu na adabu zenu, mtekeleze maamrisho yangu ili mrudi kwangu hapa.
Ayahsabu linsanu an yutraka suda, anafikiri binadamu wataachiwa tu hivyo ovyo ovyo twende. La wallahi, kaumbwa kwa maana na kaletwa kwa maana na akakirimiwa kwa maana, na kwa hivyo ajue nini anachotakiwa kwa wajibu wake kwake. La raiba fihi min rabbil alamin. Am yaquluna iftara. Na ajabu kwamba wale wale waliomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, salu ala nabi, wakampenda wote, Makureshi wa kila aina, kila kabila walikuwa wakimpenda na kumbadilisha jina Muhammad wakamwita As-Sadiq Al-Amin. La, sifa mbili ikapachikwa, sio za uchokozi na kusifiwa hizi As-Sadiq Al-Amin. Kwa nini? Kwa tabia. Unafikiri Qurani inaposema wa innaka la ala khuluqin adhim, baada ya kupata utume tu eh? Na kabla alikuwa rogi, alikuwa hivi, alikuwa la abadan eh? Kwa sababu angelikuwa muongo na wahi unashuka na huko anasema mimi nimepewa utume na mimi akaambia mwongo mzadiki, wewe juzi umetudanganya, umetuambia kadha kadha, leo unatuletea jingine jipya leo. Si wangelisema hivyo? Lakini wamemjua, na sio kwamba wanamjua kwamba msema kweli, labda mtu yote akasema pengine labda leo kusema uongo kwa mtu, wamempachika Sadiq, ile Sadiq ile inamtetea ukweli wake, au sivyo? Unamtetea ukweli wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Sadiq ikiambatana na amin, i'tirafun min sahibu ashabu, sahibu zake walikuwa wakiishi nao, wanamjua juu chini, wanamjua toka alipozaliwa mpaka amefikia umri wa miaka 40, wakamwita Sadiq al-Amin. Hebu niambie sifa hizi mbili haziprove kwamba chochote atachosema baada ya hapo tupo utume kwamba nyinyi wenyewe mmeniita Sadiq al-Amin, leo mnakwenda kinyume. Wacha kwamba mimi nimeshushwa na wahi ambao mkisikia wenyewe mnajua kama haya ni maneno ya Allah, halafu mtaniambia mimi mwongo. Ala, leo mwongo, miaka 40 iliyopita yote mpaka juzi hapa kwa mkiniita Sadiq al-Amin, msema kweli mwaminifu. Msema kweli mwaminifu anapokuambia ni mimi nimepewa utume na nimeambiwa mwabudu Mungu mmoja, kitu kinaingia akilini. Maumbile ya binadamu walivyoumbwa inakubali kwamba lazima awe Mungu mmoja, kwa sababu lau ingelikuwa miungu miwili lau kana fihima alihatun illa Allah, ingelikuwa kuna miungu miwili mbingu na ardhi, la fasadata, ingefisidika. Kama miungu ya Kiyunani zamani, Mungu wa mvua, Mungu wa jua, wakigombana, leo nataka mvua, la mimi leo nataka jua, pigana. Leo joto, la mimi nataka baridi, ala itakuwa kazi. Hii miungu inagongana mpaka tena arudi Mungu Baba Zeus. Bwana, hebu tupatanishe bwana. Kwa nini? Mimi nataka hivyo, itakuwa mchezo. Ungefisidika ulimwengu ukaripuka ripuka. Kama venye hivyo nitalipua mimi hapa, tabomu, astaghfirullah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomfundisha binadamu kwamba Mungu ni mmoja tu ndio anastahili kuabudiwa. Haiwezekani kuwa na miungu miwili. Ulimwengu watu umeumba, wewe umba mbingu basi mimi naumba ardhi, wewe umba bahari mimi naumba mchanga, wewe umba, itakuwa mchezo eh? Sasa tunapogombana itakuwa ni fasadi katika ulimwengu, au sio? Lazima awe Mungu mmoja. Kwa hivyo Mtume sasa alipokuja akaeleza kweli, akawasomea Qurani mbio mbio, wametizama matamanio yao, mapenzi yao yanotaka, na kwamba dini hii itatuvunjia uhuru wetu mwingi, itatuharibia uhuru wetu mwingi. Hatakuwa na starehe hapa, la kulewa wala kuzini wala kufanya maasi wala nini, kwa sababu nafsi amara bisu, sio inna nafsa la amaratun bisu, nafsi inaiamrisha binadamu afanye uovu, na huu uovu bila shaka ukiamini la ilaha illa Allah, basi uovu utakuwa ukae upande, tutakuwa tuko katika jela. Starehe tulizoea miaka kadha huko tukotoka, sasa hivi imefika umri huu naomba mwache yote haya starehe, ala, itakuwaje? Tutafutie sababu tuseme huyu muongo. Ala, leo kishakuwa muongo. Am yaquluna iftarah bal huwa alhaqu min rabbik. Kwa hivyo aya tatu nasema am yaquluna, au wanasema iftarahu, iftara hadha alkitab, amekizua hiki kitabu. Am yaquluna iftarah, Mwenyezi Mungu anawasuta hapo hapo, anaambia nini? Bal huwa alhaqu min rabbika, Eh? Mwenyezi Mungu anasema bal huwa alhaqqu min rabbika litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun. Naam, am yaquluna iftara, eh? Amezua, eh? Amekizua kitabu hichi? La, wallahi, Mwenyezi Mungu anakitetea kitabu chake kwa kauli kutoka kwake. Bal huwa alhaqu, bali hii ni haki ya Muhammad, min rabbika, kutoka kwa Mola wako. Hebu niambie, Mtume saa salam anasikia maneno kama haya, anamwambia na mwenyewe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anayemjibia Muhammad, bil haqu min rabbika ya Muhammad, waambie haya maneno eh? Sasa kaambia bali angependa kwamba bal haqu min rabbi, au sio? La, iwache hivyo min rabbika, sema kama nilivyosema mimi, bal huwa alhaqu min rabbika.